Matumaini yangu ni ya mjambo, ni wazima wa afya kabisa, lakini wale wenye maradhi basi Mwenyezi Mungu hawaondolee maradhi yao. Ni Dr. Kapilima ambaye anaendelea kuwaleteni masomo kupitia YouTube. Hii ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, comment na kushare. Basi karibu uendelee kujiunga nami kuwa familia moja ya kuweza kufahamu mambo mengi ambayo ninakuwa ninafundisha. Na leo nitafundisha matumizi ya mdudu huyu ambaye anaitwa kisenankwi. Kisenankwi, hawa ni Wasukuma, lakini wazetu wa Hehe kule wanamuita kipangilangoda, yani mpanga miti. Huyu mdudu ana kazi nyingi sana katika tiba, anatumika kwenye limbwata, lakini pia anatibu wale watoto ambao wamelegea miguu. Nachemsha unakuwa unakunywa, lakini kwa wale watoto pia wanaojikojorea pia huyu anatibu. Lakini leo mada yangu kubwa nitazungumzia jinsi ya kumtumia katika limbwata, jinsi gani utamtumia katika limbwata. Yes, tuungane nami na uendelee, na unaweza kanitafuta kwa 0653868559, 0653868559. Lakini pia unaweza ukanitafuta WhatsApp, Imo na Telegram, hiyo hiyo unaweza kanipata namba hiyo hiyo. Lakini kule Facebook nitafute kama Khalid Kapilima, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, maarifa yangu. Lakini pia unaweza kanitafuta kama MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Lakini Instagram nitafute kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima na Khalid Kapilima, utanipata. Lakini YouTube ndo Kapilima Wizard, basi naomba usubscribe hapo, lakini itakuja kengele utabonyeza moja kwa moja utakuwa umejiunga nami. Gongo la Mboto mwisho wa lami ndiko ofisi zetu ziliko. Gongo la Mboto mwisho ndiko duka letu la dawa liliko karibu na Thomas High School. Ukihitaji dawa upo mkoani unatumiwa, lakini unahitaji kufanyiwa dawa pia tunakusaidia, na nchi za nje pia tunatuma dawa. Basi karibuni muweze kusikiliza hili somo. Nimekuta sasa wengi wanalalamika kwamba ndoa zinasumbua. Si kwamba zamani kulikuwa hakuna hivi vitu. Wasichana na sisi wavulana wa hivi sasa, marika yetu hawa ndio tunajidanganya, lakini ndoa zilikuwa zinatulia zamani. Wazazi walikuwa wanaroga, si mabibi si mababu walikuwa wanaroga, na ndio maana unamkuta babu ana wanawake hata watano tisa, lakini ukuti kugombana wale, kwa sababu tayari wameshatengenezwa tayari. Lakini mama au bibi unakuta alikuwa anatulia na mume wake vizuri, kumbe alikuwa ameshamtengeneza, lakini amtengenezi mpaka ikafikia too much. Sasa nakupa dawa hii, lakini usimfanyie mume wa mtu bwana, kwa sababu hataiacha nyumba yake na familia yake inateseka, atakuwa anakuja kwako. Huyo mdudu hapo ambaye yupo kwenye kiganja hapo anaitwa kisenankwi au kipangilangoda. Mdudu huyu anapatikana sana katika miti na anakuwa amejijengea miti na yeye anakuwa yupo ndani. Sasa unakusanya hivyo vingi, unaviunguza. Ukishaviunguza tayari unapata usembe wake. Usembe wake kuna dawa inaitwa mwinamo, pia nayo unaiunguza. Kuna dawa inaitwa mwita, pia nao unauunguza. Kuna dawa inaitwa nyombakamo, nayo unaiunguza. Kuna dawa inaitwa fungakaromo, nayo unaiunguza. Unachanganya usembe wote na hii hapa. Na kuna dawa ukienda porini unakuta kama vimeta kama viufuta ufuta hivi, unavichuma vile navyo unavikaanga. Ukishavikaanga tayari unaweka humo, unachukua sukari na chumvi kidogo, unavitwanga twanga, unachanganyia katika hiyo dawa. Baada ya hapo unazichanganya, inakuwa dawa hii moja. Na matumizi yake ni vipi? Unamwekea katika mboga ya majani au nyama au samaki. Kama samaki basi usitumie kambale, kwa sababu kambale anaua dawa. Kwa hiyo tumia perege, kitoga. Watu mliokopo pwani huku au kule bara unaweza kumtumia sato, sangara. Pwani huku unaweza kumtumia kibua au kamongo, lakini pelege, kitoga ndo anafaa zaidi kwa wale mliokuwepo Morogoro na baadhi ya pwani, kwa sababu pelege ndio mzuri zaidi. Basi atapokuwa anakula, wewe utanuia umfunge, asiwe na wanawake nje, atulie na wewe, akusikilize wewe, aiwazie familia. Anapotafuta pesa basi moja kwa moja hailete kwako. Dawa hii itakwenda kufanya kazi, na hapo utakuta mabadiliko yanabadilika. Dawa hii ni nzuri, lakini ukitaka ambayo imeandaliwa ipo inapatikana, lakini mimi nimekufundisha jinsi ya kuitengeneza na uifanyie hivyo. Lakini utapokuwa umemtengeneza basi usifikie kumtesa mume wako. Mpende, mheshimu, msikilize, mtii. Shukrani, Mungu awabariki.
Nami naendelea kuleta masomo, muendelee kunifuatilia. Leo ni Jumanne, natoa somo hili tarehe 11, lakini Jumamosi nitakuwa Dodoma kwa wale mtakao.